Karibu Tuzo Online.
Tunaongea kidogo, si ndio?
Semaje?
Sio riziki. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, kwa sababu watu wote wamekuja hapa walikuja kwa ajili ya kuiona Young Africans ikienda robo finali. Kwa hiyo sio riski. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao, tutarudi tukiwa imara zaidi. Kila msimu unapokuja, yako ambayo unajifunza na yako ambayo unakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao.
Ionekane.
Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wakubeta sana kwenye kuzuia. Hawakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, walitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka, tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukijipanga sawa, tutachukua tunajifunza, next time tutarudi tukiwa imara zaidi. Tumetoka kwenye Champions League, last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tutarudi kwenye ligi hapa na CRDB, tupambane tuteme makombe yetu. Basi ndio target tunayofuatia sasa.
Hali haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation ya mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda.
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo. Baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali, na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho, alienda tu gym usiku, na mwalimu akamuuliza kama mwili wako umepata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na akaweza kuipambania timu yetu.
ALIKAMWE, mnarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania, inamaanisha hasira zote na salamu kwa.
Mipango kwenye ligi itakuja. Acha kwanza tukatulize vichwa vizuri, alafu tujue tunafanyaje kwenye ligi. Kwenye ligi hapa na CRDB ndio malengo yaliyokuwa mbele. Kwa hiyo tutakwenda kupambania inshallah.
Mashabiki wa Yanga wakiwa wanaondoka hapa baada ya kupata suluhu katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambayo inawafanya washindwe kwenda hatua ya robo fainali kama ambavyo natazama, wengi wao wakitoka kwa huzuni. Hisia mchanganyiko za mashabiki hao baada ya kile ambacho wamekishuhudia ndani ya dakika 90, timu yao ikitoka suluhu ya bila kufungana hii leo. Mashabiki wengi wanatoka wakiwa kimya kwelikweli, lakini pengine unamuona mmojawapo huyu mwamba yeye akiwa anatikisa kichwa, pengine kila hisia zinaonekana hapa kwa mashabiki, kila mmoja baada ya kile ambacho kimetokea. Lakini ndani huko yanasikika makofi, pengine wale ambao wanaipenda timu yao bado wanapiga na makofi kwamba mmepambana, japokuwa hatujafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini wale wenye roho nyepesi ya kuvumilia, unaona huyu mwamba yeye muda wote ni kushika kichwa akiwa anasikitika kweli kweli kwa kile ambacho kimetokea. Na huu ndio mpira ambao muda mwingine wanasema una matokeo ya kikatili kweli kweli. Kama unavyojua kwenye utani wa jadi kuna shabiki wa Simba pia. Yeye alikuja kucheki ball. Je, amefurahia kile ambacho kimetokea au hajafurahia? Lakini anawaangalia ndugu zake na anaenda zake namna hiyo.
Ukiangalia mashabiki ambao walijitokeza uwanjani hii leo, tofauti na mechi zilizopita, walikuwa wengi kiasi chake, japokuwa haikuwa full house. Lakini pia Engineer Hersi huyu hapa naye akiingia zake kwenye gari na kuondoka zake, na MC Alger hao, unaona gari la Engineer Hersi hilo likiondoka, Benjamin William Mkapa. Lakini huku ndo furaha imetoweka kabisa kwa mashabiki wengi ambao wanatoka hapa uwanjani. Mashabiki wa Simba hawa, ona mojawapo huyo. Hamna, mimi wenda nika
Hapana, mfumo wa mwalimu umetuua. Kwa hiyo mfumo katika siku ambazo tumecheza mfumo mbovu.
Na leo kabadilisha mfumo. Achezagi mfumo kama huo, leo kabadilisha mfumo.
Ndio leo mfumo mbovu, usazishe kikosi kwa majaribio.
Mfumo gani huo?
Anzisha kikosi cha ushindi. Mfumo wa majaribio kwa leo, mfumo leo wa majaribio, mfumo usio mfumo ambao umetupa matokeo kwenye mechi mbili za mwisho 4-4-2.
Kwa hiyo mwalimu hatoshi.
Mfumo wa leo katuzingua.
Ndio hivyo, mwalimu hatoshi kwenye mechi kubwa, anapanga mfumo ambao anazingua.
Kocha, mfumo kafeli. Kingine, injinia, unaendaje Dodoma kwenye vikao vya CCM alafu na jambo kubwa kama hili?
Lakini injinia si alikuwepo?
Haoni kama natuuza? Haoni kwa matokeo haya, haoni kama tunafikiria natuuza?
Kwa hiyo injinia naye kakosea.
Kakosea, anaendaje kule? Wewe ushaona Mangungu anakwenda kwenye vikao vya CCM Dodoma huko?
Lakini injinia alikuja.
Ushaona lini? Yupo uwanjani hujamuona? Sasa amekuja muda mkubwa kautumia kwenye vikao kule, lakini sio kukaa na benchi lake na wachezaji.
Tunashindwa kukuelewa sasa, shida injinia, shida mfumo wa kocha na kocha mwenyewe.
Shida kocha mfumo.
Shida kocha mfumo.
Kumlaumu injinia, injinia hajakosea.
Kocha aondoke. Shida ndio kocha mfumo.
Kocha aende.
Kocha aondoke kabisa.
Yaani mwandishi, sisi
Kocha aondoke.
Kocha
mashabiki tumefanya kila kitu.
Aondoke. Tunaumia sisi mashabiki. Kocha aondoke. Kocha full.
Shabani Ali Kamwe,
Taifa.
msemaji wa klabu ya Yanga, baada ya kile ambacho kimetokea hapa uwanjani.